Haleluya, haleluya! Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo popote unapotutazama. Kwa majina naitwa Apostle Harrison Kiwone. Mungu ametupa kibali siku ya leo kukuletea neno lake. Kabla hatujaendelea sana, nitamani niombe na wewe ndugu mtazamaji ambaye unanitazama majira haya. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtazamaji huyu Bwana anayenitazama saa hii. Mungu, ninaomba roho ya ufahamu kwake na roho ya uelewa. Neno lako linapohubiriwa, Mungu, likaguse maisha yake, likamfungue, likamponye, likampe hatua nyingine. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth ali hai, asante Mfalme kwa ajili ya neno hili, kwa ajili yake na familia yake na kila jambo analopitia. Mfalme, somo hili likawe majibu kwake mtu huyu anayenitazama. Ninambariki mwanamke huyu, ninambariki mwanaume huyu, ninambariki kijana huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth ali hai. Amen. Amen, amen. Basi leo Mungu ametupa neema ya kujifunza mambo 12 yatakayosaidia au yatakayokusaidia kuisikia sauti ya Mungu kwa urahisi. Mambo 12 yatakayokusaidia kuisikia sauti ya Mungu kwa urahisi. Na kama unanitazama sasa hii, kama una peni na karatasi, ingekuwa ni vema sana kama ukawa unaandika, kwa sababu haya ni mambo ambayo yanaweza yakakusaidia sana siku za usoni katika maisha yako kwa ujumla, katika kumsikia Mungu na katika kufanya vitu sawasawa na mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Sasa kabla hatujaendelea sana, nataka nikusomee kitabu cha Yohana, sura yake ni ya 10 ule mstari wa 27. Biblia inasema hivi, Yohana 10 sura ya 27. Biblia inasema hivi: kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Hili litakuwa ni mstari wetu wa msingi kabisa kwenye hili somo. Anasema kondoo wangu waisikia sauti yangu. Anasema nami nawajua, nao wanifuata. Kwa anasema pale mstari wa 28, nami ninawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya mikononi mwangu. Haya yalikuwa ni maneno ya Yesu akiongea kwa habari ya watu wanaomfuata yeye, au kondoo au wafuasi wake Yesu. Kwa hili litakuwa ni andiko letu la msingi kabisa tunapojifunza mambo 12 yatakayokusaidia kuisikia sauti ya Mungu kwa urahisi. Watu wengi sana wamejaribu sana, au watu wengi sana wamekuwa katika taharuki, wanashindwa kujua wafanye nini kwa sababu tu wamekosa kujua jinsi gani wanaweza kumsikia Mungu. Na nilikuwa namwambia mtu mmoja, anasema unajua Wakristo ni inaweza ikawa, sijui dini zingine, lakini naongelea kwa Ukristo kwa sababu mimi ni Mkristo. Inaweza ikawa ni dini mojawapo au pekee ambayo watu wanaweza kuwasiliana na Mungu moja kwa moja. Kwa ukiniuliza leo kwamba okay, unaweza kumsikia Mungu, nakwambia ndio, unaweza kumsikia Mungu. Na ukiuliza lini mara ya mwisho kumsikia Mungu, nakwambia nimemsikia Mungu asubuhi ya leo nikiwa kwenye maombi. Kwa hiyo ninajua na uhakika hichi ninachokuambia kwamba inawezekana hata wewe unayenitazama, haijalishi hali yako, inawezekana ukamsikia Mungu kwenye mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye maisha yako, ukamsikia Mungu kwa habari ya ndoa yako, ukamsikia Mungu kwa habari ya biashara yako, ukamsikia Mungu kwa habari ya utumishi wako, na chochote ambacho kinaendelea kwenye maisha yako. Kuna uwezekano wa kumsikia Mungu na kuna uwezekano wa kupata maelekezo kwa Mungu. Kwa hiyo unisikilize tu vizuri kabisa toka mianzo ya somo hili mpaka ninapohitimisha, alafu utajua kabisa au utaona kabisa kwamba kumbe inawezekana kumsikia Mungu. Na hata kama wewe ambaye sio Mkristo unanisikiliza, hebu wewe nisikilize tu kwa umakini, utaona kabisa nitakwambia jinsi gani, pamoja na kwamba wewe sio Mkristo, jinsi gani bado unaweza kuwa na uwezo wa kumsikia Mungu. Kwa hiyo nisikilize kwa umakini, na mwishoni mwa somo utakubali na utaelewa kwa nini ni rahisi sana kumsikia Mungu kama ukizingatia mambo haya 12. Jambo la kwanza kabisa, ili uweze kumsikia Mungu, tumesoma kwenye ule mstari wetu wa msingi, anasema kondoo wangu waisikia sauti yangu. Ile kwenye Yohana 10:27 anasema kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua nao wanifuata. Kuna mambo mawili nataka nikuoneshe. Anasema kwanza ni kondoo wangu, alafu pili anasema hawa kondoo wangu wanaisikia sauti yangu, alafu jambo lingine anasema nao wanifuata. Ina maana ili uweze kuisikia sauti ya Mungu lazima uwe kondoo wake, au maana nyingine uwe mfuasi wake Yesu. Ngoja nikupe kidogo somo hili kwa undani. Anasema hivi, kabla watu bado hatujampokea Yesu, au kabla Yesu hajaja duniani, Binadamu tunajua watu wote, wewe haijalishi dini yako ni dini gani, lakini tunajua kabisa Mungu alimuumba Adamu na Hawa. Na alivyomuumba pale bustani, tunajua wote kwamba dini zote zinasema Adam na Eva au Adam na Hawa walikuwa na mahusiano ya karibu na mazuri na Mungu. Lakini kilichotokea baada ya dhambi kuingia duniani, tunajua wakafarakana na Mungu. Kwa baada ya kufarakana na Mungu, ina maana tayari ule uhusiano, ule mkutaniko ambao walikuwa wanakutana na Mungu mara kwa mara kila jioni, Biblia inasema walikuwa wanakutana wanaongea na Mungu, ukawa umeisha. Na baada ya hapo dhambi ikaingia, watu wakaanza kuuana, mambo mengi yakaanza kutokea duniani. Lakini unaona kitu kimoja, baada ya Yesu kuja akaja kurejesha ule uhusiano wa kwanza ambao Mungu aliukusudia. Na huu ndio uhusiano ambao tunasema sasa kuwa kumfuata Yesu. Kwa maana kwa njia ya Yesu ndio tunafanyika wana wa Mungu kwa maana nyingine au kwa upya. Kwa sababu mara ya kwanza Adamu ambaye alikuwa na mahusiano mazuri na Mungu akaharibu mahusiano. Kwa njia ya Yesu, Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ambaye ndio Yesu, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa kitu kikubwa, mbali na kutupa uzima wa milele, lakini alikuja kurejesha mahusiano yetu na Mungu ili tuweze kumsikia Mungu tena. Kama wewe ulivyo na rafiki yako mmoja, mkikaa chini mnazungumza, ndivyo ambavyo Mungu anatamani sasa hivi uwe na mahusiano hayo na Mungu. Na nataka nikwambie inawezekana. Inawezekanaje? Kwa kwanza kabisa ni kuwa mfuasi wa huyu Yesu. Kwa kama unanitazama pale ulipo lakini bado haujampa Yesu maisha yako, nataka nikwambie hivi kwamba namna pekee ambayo unaweza kumsikia Mungu leo hii, unaweza kumsikia Mungu, lakini lazima ufanye maamuzi ya kwanza ya kumpa Yesu maisha yako. Hebu kubali kwamba Yesu anaweza kukusaidia na haijalishi dhambi zako. Yaani usiangalie hali unayopitia. Watu wengi wanadhani Mungu hawapendi watu wenye dhambi. Nisikilize nikwambie, sio kwamba Mungu hawapendi watu wenye dhambi, ila Mungu haipendi dhambi, ila anawapenda watu wenye dhambi watubu warudi kwake. Ndio maana Biblia inasema Mungu alitupenda tungali wenye dhambi. Kwa haijalishi dhambi zako unazopitia. Mimi sijui dhambi ulizonazo, sijui kama wewe ni mzinzi sana umejaribu kuacha umeshindwa, sijui kama wewe ni mlevi sana umejaribu kuacha umeshindwa, sijui kama wewe unafanya masturbation, pornography umejaribu kuacha umeshindwa, sijui kama unatembea na mke wa mtu, mme wa mtu umejaribu kuacha umeshindwa, au unafanya shughuli mbalimbali haramu umejaribu kuacha umeshindwa, au kwa sababu ya mazingira yanayokuzunguka. Nina habari njema kwako leo kwamba pamoja na yote ambayo unayapitia, bado Mungu anakupenda na bado ana nafasi ya kutaka kukufanya kuwa mfuasi wake ili uweze kuisikia sauti yake kwa urahisi kabisa. Kwa kama unanitazama na unasema hapana, mtumishi wa Mungu, mimi nimechoka hali nilionayo, ninatamani nimsikie huyu Mungu. Nimepita kwenye nyakati nyingi ambazo nakosa hata washauri wa karibu wa kunishauri, au nimepita kwenye nyakati nyingi ambazo hakuna mtu ambaye naweza nikamuuliza kitu, au mambo mengine ni asiri ndani yangu, nashindwa kumwambia yoyote au kumwamini yoyote wa kumshirikisha mambo haya, lakini ninatamani at least niwe na huyu Mungu unayemwongelea, kama anaweza kunisaidia, kunisikiliza kwa sauti yake akaniongoza. Basi kama wewe ni mtu huyu ambaye umechoka, nina habari njema kwako kwamba saa hizi nataka nikuongoze maombi ambayo Mungu atakusamehe na utakuja utaunganika kwenye familia ya Mungu kupitia Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Sio kuhama dini yoyote, sio kuhama kanisa lako. Cha kwanza kabisa ni kupatana na huyu Mungu kupitia Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Na ni rahisi kabisa, nitakuongoza maombi haya mafupi sana, na baada ya maombi haya wewe mwenyewe utaona kuna kitu kitaingia kwenye nafsi yako saa hizi ninavyoomba, na utaona maisha yako yakianza kuchukua hatua nyingine, kwa sababu unakuwepo kwenye familia ya Mungu, na baada ya hapo unaanza kuisikia sauti ya Mungu kwa urahisi zaidi, kwa sababu wewe ni wa familia ya Mungu kupitia huyu Yesu Kristo. Kwa kama ni wewe pale ulipo, natamani ufumbe macho yako ili utanifuatisha maneno haya ambayo ni sala na kuongoza ili kuingia katika familia ya huyu Mungu. Hata kama ulirudi nyuma, ulikuwa ni Mkristo lakini umerudi nyuma, maisha yako mwenyewe unayajua, ni nafasi nyingine tena ya kutengeneza na huyu Mungu. Kwa hebu kubali kwamba Mungu ana haja na wewe. Mimi sijui nini kitatokea kesho, kesho kutwa, sijajua Mungu ana mpango gani na wewe katika huu mwaka, lakini ninatamani urejeshe mahusiano yako mazuri na Yesu. Hata kama ukuwa nayo, basi yatengeneze kwa upya sahihi kwa maombi haya mafupi. Basi pale ulipofumba macho yako niombe na wewe. Sema, e Bwana Yesu, nimekuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe kila uovu niliotenda, ninaomba unitakase, nifanye kuwa mwana wako, nifanye kuwa mtoto wako. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Mungu, nijaze Roho wako Mtakatifu sahihi, Kuanzia sasa ninamkataa shetani na kazi zake zote. Kuanzia sasa mimi ni wa Yesu na Yesu ni wangu. Katika jina lako Yesu ninaomba, amen. Basi ukiwa umefumba macho, ngoja niombe pamoja na wewe. Mungu, asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya kijana huyu, asante mfalme mwema kwa ajili ya baba huyu, asante Mungu mwaminifu, asante kwa maana Mungu umetazama moyo wake, ameamua kukupokea. E Mungu, ninasimama kwa mamlaka ya jina lako Yesu, nikiharibu kila kifungo juu ya maisha yake, kila pando la giza lililokuwa limemshikilia ninaliharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Pando lolote la uharibifu ndani yake, iwe ni roho ya uzinzi, iwe ni roho ya masturbation, pornography, iwe ni roho yoyote ya giza, ninaing'oa kwake kwa jina la Yesu aliye hai. Na Mungu sahihi, mfanye kuwa familia yako Yesu. Natamka ujazo wa Roho yako Mtakatifu pale alipo, nguvu zako zikashuke sahihi kwa jina la Yesu, moyo wake ukapokea amani yako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuanzia sahihi akawe kiumbe kipya, kikawe ni kiumbe ambacho kitakuwa na uwezo wa kuisikia sauti yako. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana. Ninajua uamuzi uliofanya ni uamuzi sahihi na ni uamuzi ambao hautakuja kujutia kabisa kwenye maisha yako. Na nilitaka tufanye ombi hili kwa sababu mambo yote nitakayozungumza, mambo mengine 11 hayatakufaa kitu kuisikia sauti ya Mungu kama haujakubali kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sababu haya mambo mengine 11 yote ni maelekezo ambayo yataenda moja kwa moja kwa hawa wana wa Mungu. Kwa kama unataka kuisikia sauti ya Mungu na umeanzia somo hili katikati, anza kwanza na hatua ya kwanza ya kuwa kondoo wake au kuwa mfuasi wa Yesu ili uweze kuisikia sauti yake. Jambo la pili ni kubadilisha mtazamo wako wa kwanza wa jinsi ya kuisikia sauti ya Mungu. Kubadilisha mtazamo wako kwamba wewe unadhani Mungu anaongeaje. Watu wengi wana mitazamo yao kichwani, wanadhani kwanza wengine wanadhani Mungu hawezi kuongea na mtu. Wanasema hiyo ilikuwa ni kwenye Biblia, ni zama za Biblia, lakini sasa hivi Mungu hawezi kuzungumza na watu. Nataka nikuambie kwamba inawezekana Mungu kuzungumza na watu. Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ni ya 3, Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza, utaona Samueli wa kwanza sura ya 3. Ngoja nikusomee mistari michache ya kwanza. Anasema, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata siweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka akisema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Samueli akasema, sikukuita. Akalala tena, naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Samueli akamjibu akasema, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Kwa hiyo Eli akamwambia Samueli, enenenda ukalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake, na Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Hii ni sura ya 3 ya kitabu cha Samueli, kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Biblia inasema hivi kwamba alipoitwa huyu mtoto Samueli alikuwa anakaa na kuhani aliyekuwa anaitwa Eli. Kwa huyu kuhani amelala usiku na Samueli amelala usiku, akasikia sauti ikimwita Samueli, Samueli. Kwa Samueli akadhani kwamba atakuwa kama tuko wawili tu kwenye hii nyumba, basi lazima mzee wangu ananiita. Akaenda mara ya kwanza, mara ya pili akaisikia sauti, akaenda tena kwa mzee wake, mpaka mara ya tatu mzee wake akasema hapana, huyu lazima atakuwa ni Mungu anayejaribu kukusemesha. Na unaona akamwambia, ukienda sasa hivi wewe mwambie ndio Bwana, mimi mtumishi wako nipo hapa, nasikia sauti yako. Na Mungu kweli aliposema hivyo, Mungu akamsemesha. Kwa nini nataka nikwambie nini? Kwamba kubadilisha mtazamo wa Jinsi gani sauti ya Mungu inasikika. Samueli alidhani kwamba sauti ya Mungu, alidhani sauti ya Mungu ni ya baba yake. Kwa hakujua kwamba okay, sauti ya Mungu huwa inakuja kwa namna gani. Kwa hiyo inawezekana wewe siku zote unadhani kwamba okay, napoongea kwa habari ya kuisikia sauti ya Mungu, unadhani sauti ya Mungu huwezi ukaisikiliza. Sauti ya Mungu nani anaweza kumsikia Mungu? Mtu ukisikia Mungu unaweza ukafa. Huo mtazamo ndio unaoizuia wewe, unaokuzuia kuisikia sauti ya Mungu. Kwa lazima ubadilishe mtazamo kama ambavyo mtumishi wa Mungu Samueli alibadilisha mtazamo kwamba okay, nimejigundua kumbe huyu inawezekana anayeniita ni Mungu. Kwa hiyo badilisha mtazamo wako, yani uwe free kabisa kwamba Mungu anaweza akasema na wewe kwa namna yoyote, lakini pia Mungu anaweza akasema na wewe binafsi. Wengine mitazamo yao wanadhani kwamba Mungu anaweza akasema na wewe tu ikiwa wewe ni mchungaji. Mwingine anadhani Mungu anaweza akasema tu na wewe ikiwa ni mtumishi fulani wa kanisani. Kwa huo ndio mtazamo unaoongelea kwamba sio mtazamo sahihi. Lazima ubadilishe mtazamo kwamba Mungu anaweza akasema na mtu yeyote. Ili mradi una shauku, una kiu ya kutaka kuisikia sauti yake, basi Mungu anaweza kusema na wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu amesema katika kile kitabu cha Yohana 10:27 kwamba kondoo wangu waisikia sauti yangu. Kwa wewe ukiwa kama mfuasi tayari nimekuongoza maombi, kwa hiyo nina imani kila anayenitazama saizi tayari kashakuwa mfuasi wa Yesu. Ni haki yako ya msingi kabisa kuisikia sauti ya Mungu. Na ni maombi yangu kwako kwamba hebu ondoa huo mtazamo hasi, hebu ingiza shauku mpya kwamba kumbe inawezekana kumsikia Mungu kwa jambo lolote ambalo linatamani Mungu aseme na mimi. Habari njema ni kwamba Mungu anatamani kukusemesha kuliko wewe unavyotamani Mungu akusemeshe, kwa sababu wewe ni mwanae, anatamani utembee kwenye maelekezo yake. Jambo la tatu ni kusoma neno kwa lengo la kulisikia na kuanza kulitii. Kusoma neno, kulisoma hii Biblia kama unavyoiona kwa lengo moja tu la kuisikiliza inasema nini, alafu na kuanza kuitii au kuanza kufanyia kazi maelekezo yaliyopo ndani yake. Ukisoma katika kile kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 mpaka wa 16. Ebrania sura ya 4 mstari wa 12 mpaka wa 16. Biblia inasema hivi: maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Kwa ukiangalia anasema neno la Mungu li hai. Watu wengi wanadhani ili neno lililoandikwa kwenye Biblia ni neno ambalo liliandikwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Wanadhani ni neno ambalo liliandikwa kwa ajili ya Wayahudi. Watu wengi hawajui uhai uliopo ndani ya hili neno. Ndio maana inawachanganya sana, ndio maana neno linashindwa kuongea kwenye maisha yao. Kwa sababu hata wakitafsiri neno, yes, teolojia ni nzuri, inatufundisha vizuri kutafsiri neno, lakini huo unajua kabisa hili neno li hai. Na kitu chochote ambacho kipo hai maana yake kinaishi hata sasa. Na kama hili neno linaishi, maana yake linaweza kukusemesha kwa hali unayopitia. Lakini lazima mtazamo wako ujue kwamba okay, kumbe neno hili li hai na linaweza kunena. Kwa kama neno hili linanena, usomaji wako wa neno lazima uwe tofauti. Hauwezi ukasoma neno kama story. Unajua unaweza ukachukua Biblia, mtu akakwambia nimesoma Biblia yote kutoka mwanzo mpaka Ufunuo, anasoma kama story. Au mwingine anasoma Biblia ili uchambuzi. Kuna maprofesa wengi sana wa theolojia wanaijua hii Biblia kutoka mwanzo mpaka Ufunuo, wanaichambua vizuri kabisa, lakini hawana mahusiano na Mungu wala hawaisikii sauti ya Mungu, ila wanajua haya maneno. Kwa nini? Kwa sababu kwao hiki kitabu sio hai. Kwao hiki ni kama kitabu cha historia, kama vitabu vingine wanavyovichambua, wanavyofanyia research. Lakini ukigeuza Biblia kwamba kuwa neno lililo hai na kwa lengo la kuisikiliza kama ni sauti ya Mungu, kwamba haya maneno ni sauti ya Mungu inakusemesha, utaanza kupata layers kwenye neno ambayo ni layers ya tofauti kwenye maisha yako. Ni layers iliyobeba ufunuo binafsi kwenye maisha yako. Nisikilize vizuri. Ili neno ni neno ambalo liko kwenye Biblia, ni neno lililoandikwa, linaitwa logos. Lakini linapoanza kufunuliwa kwako binafsi linageuka kuwa rema. Hii inakuwa ni neno la ufunuo kwenye maisha yako. Lakini neno la ufunuo huwezi kulipata bila kugeuza ili neno kuwa sauti ambayo inanena na maisha yako. Kwa unapolisoma, lisome kwa kutarajia kwamba Mungu anaenda kuongea na mimi leo. Kuwa excited unapoenda asubuhi kusoma neno lako, isiwe kwamba tu wamesema. Unajua tatizo ni kwamba tulipofundishwa, tulipokuwa tukiokoka, walikuwa wanatufundisha kwamba mojawapo ya vitu vya msingi hautaki kuacha ni kuacha kusoma neno. Uko mtu mwingine anasoma neno kwa sababu anajua anaweza akashambuliwa na mapepo. Mwingine anasema bwana Biblia yake analala nayo kichwani ili watu wasimkabe. No, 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 no. Hayo ni matumizi yasiyo sahihi ya Biblia. Biblia ni neno lililo hai.
Anza kuisoma Biblia ukiwa excited kwamba leo ninakwenda kumsikiliza Mungu anasema nini na maisha yangu. Leo ninakwenda kumsikiliza. Kwa ukianza kusoma Biblia kwa namna hiyo, utaanza kuona kwamba unasoma mistari fulani miwili, unashangaa ni kama Mungu anazungumza na wewe. Mungu anaanza kukurejesha kwamba unaona huu mstari unamaanisha hivi na hivi kwenye maisha yako iko hivi na hivi. Yaani unaanza kuisikia kabisa sauti ambayo inakuja kama mawazo. Yaani unaweza ukadhani unawaza wewe, lakini ni Mungu analeteza kitu fulani kwenye ufahamu wako. Kwa hebu anza kulisoma neno la Mungu mwaka huu kwa lengo la kuisikia sauti yake. Naomba kabisa kabla hujasoma kwamba Mungu, natamani kuisikia sauti yako kupitia neno lako. Kuwa excited. Mwambie Mungu, natamani ukanisemeshe leo. Mungu, niko hapa. Hebu nisemeshe kupitia neno lako. Na ukianza kulisoma lile neno, utaanza kufurahi. Utaona lile neno linazungumza na hatima yako. Na ukitoka hapo unaona kabisa moyo wako umebadilika. Na hii ndio njia nyingine ambayo itakusaidia kuisikia sauti ya Mungu kwa urahisi. Jambo la nne ni kuwa neutral kuhusu swala unalotaka kumsikia Mungu akisema. Kuwa neutral kuhusiana na swala ambalo unataka kumsikia Mungu akisema. Yaani kwa mfano unataka kumsikia Mungu kwa habari ya ndoa. Unasema Bwana Mungu, mimi ninahitaji unisemeshe kwa habari ya ndoa. Sitamani kusikia watu wengine, ninatamani kukusikiliza wewe Mungu. Kwa ninakuomba unisemeshe. Sasa kama una watu wawili, labda kuna watu wawili wamekuapproach, watu wenyewe watu wa Mungu kabisa, ni watu wazuri, lakini hautaki kufanya maamuzi ya kukurupuka, kwa sababu ukumbuke kwamba mambo haya 12 nataka nikusaidie ili usifanye maamuzi kwa kukurupuka, usifanye maamuzi ambayo hayamhusishi Mungu, ili uweze kumsikia Mungu anasema nini kwenye kila jambo ambalo utakuwa ukilifanya. Ndio maana nimekuletea mambo haya 12. Sasa kama umefikia kipindi hicho, labda una watu wawili, unataka umsikilize Mungu anasema nini. Kwa hiyo jambo lingine la msingi kabisa ni kuwa neutral. Yaani usiwe na kwamba okay, katika wanaume wawili natamani sana Mungu anisemeshe kuhusiana na James. Labda una James alafu una Obedi. Kwa hiyo unatamani Mungu akusemeshe kwa habari ya James ndio awe mtu sahihi, kwa sababu James kidogo ana uwezo, lakini kidogo anaonekana kama mpole mpole hivi, lakini pia ni kama anawapenda ndugu. Kwa hiyo unakuwa una vipointi vyako ambavyo unatamani Mungu ambebeshe yule James. Sasa no. Kama unakwenda kwa Mungu, unataka umsikie Mungu akisema na wewe kwa habari ya lile jambo la ndoa, wewe msemeshe Mungu ukiwa neutral, kwamba Mungu ukinipa James sawa, ukinipa Obedi sawa, ila nataka kukusikia Mungu unasemaje. Ukifikia viwango hivi inakuwa ni rahisi Mungu kukusemesha kwa ukweli mtu aliye sahihi kati ya wale wawili. Usisahau mambo mengi duniani huwa ni mazuri kwa maana ya kuonekana, na ubaya wa mambo hayo uliojificha mara nyingi huwa haonekani, huwa unaonekana mbele kabisa ya safari. Watu wengi wamefanya maamuzi mabaya, wameolewa na watu ambao walidhani ni watu wazuri, na inawezekana pale mwanzo walikuwa ni watu wazuri kabisa, wanapenda, wanakea, lakini baadaye wakaja kugeuka kwa vitu vingine. Lakini nataka nikwambie, Mungu sio, yani haimsurprise Mungu wale watu kugeuka. Yani wewe ndio unasema Bwana Mungu ninalia, watu wamegeuka, wamebadilika. Hiyo ni wewe. Lakini Mungu anajua kabisa, toka mianzo alikuwa anajua watu watabadilika. Ila wewe kwa sababu ulikuwa umeangalia ile mianzo, hukujua kama watabadilika. Kwa hiyo lazima ukijifunza kumwomba Mungu, Mungu kwa sababu anawajua watu mioyo yao, atakupa mtu sahihi kwa kuangalia mbele yako, kesho yako ikoje, kwa kumwangalia yule mtu ukweli wa moyo wake ukoje. Hata kama anadanganya, lakini Mungu anamjua. Kwa Mungu atakwambia kwamba no, huyu James huyu usimchukue, wewe nenda na Obedi. Pamoja na kwamba unamuona hivi leo haeleweki nini, lakini nikiangalia miaka 10, 15 naona ana kitu huyu. Kwa Mungu atakuwa ni rahisi kukuambia kwamba uende na mtu aliye sahihi na mambo mengi yakawa yanaenda sawa kwako kwa sababu tu umeamua kuisikia sauti ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Samueli wa pili, Daudi alikuwa anamuuliza Mungu mambo fulani fulani. Haleluya. Alafu sura yake ni ya pili, mstari ni wa kwanza. Samueli wa pili sura ya pili mstari ni ule wa kwanza. Kwa habari ya Daudi. Biblia inasema hivi, ikawa baada ya hayo Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, ni upandie mji wowote wa Yuda? Bwana akamwambia, haya, panda. Akasema, Daudi akasema, ni upandie mji upi? Akasema Hebron. Hata nataka nikuoneshe, alikuwa ni mazungumzo ya Mungu na Daudi. Kwa Daudi anamuuliza Mungu kwamba vipi, niende nisiende? Hata nataka ujue kitu kimoja, kati Daudi anamuuliza Mungu, hakuwa kwamba mimi bwana nataka niende, nimeshaandaa jeshi kabisa nataka niende. Alikuwa unaona kabisa jinsi anavyozungumza kwamba hata mji wenyewe hakuwa amepanga kichwani mwake kwamba niende mji upi. Umeona? Kwa ndio maana anamuuliza Mungu niende mji upi? Kwa unaona kabisa ni mtu ambaye alikuwa yuko neutral kwamba Mungu chochote atakachoniambia mimi niko sawa.
Kwa hebu jifunze kuwa neutral unapomsikia Mungu. Mwambie Mungu, wewe nipe kitu ambacho ni sahihi machoni pako. Haleluya. Kwa mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana sana kwa kutusikiliza, lakini kumbuka tu yale mambo yako 12 ya kukusaidia kuisikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo ninakuomba kwa leo tuishie hapo tulipoishia, na endelea kutufuatilia. Hivi karibuni tutaleta sehemu ya pili ya mambo yaliyosalia ambayo yatakusaidia katika kuisikia sauti ya Mungu. Kama una shauku mwaka huu, kama unatamani Mungu akusemeshe kwa ajili ya jambo fulani, basi ni vizuri zaidi ukasikiliza mafundisho haya sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Basi Mungu akubariki sana, tukutane sehemu ya pili ya somo letu. Uwe na siku ya baraka na Mungu awe pamoja nawe.